Lakini kama kiongozi katika siku hii, na mimi ninayo ya kusema, ya kuwaasa, na hasa ili kundi kubwa la vijana. Sasa ili wewe kijana upendeze zaidi, lazima upendeze kwenye akili, lazima upendeze kwenye mwili, lazima upendeze kwenye kinywa chako. Ndio haya viongozi walikuwa wanatuambia, tusiwe wa kuiga katika mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuheshimiane, tupendane. Sasa kama yatatangulia matusi, mapenzi hayo hayapo, si ndio? Hivi unampenda unayemtukana? Hivi unamheshimu unayemtukana? Kwa hiyo niombe vijana wetu wa Kiislamu, dini yetu inatufundisha upole, dini inatufundisha ukarimu, dini inatufundisha upendo. Twende tukawe mfano bora kwenye jamii, twende tukapambane na hali ya vijana katika kuitafuta elimu, elimu ya dini na hii elimu nyingine ambayo ya kawaida ya mashule haya, ili muweze kuishi vizuri hapa duniani. Mambo mengine yasiyofaa hebu tuachane nayo, hayatupeleki popote, yatawagombanisha na serikali, yatawagombanisha na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukigombana na serikali, unagombana na Mwenyezi Mungu, unaenda kuwa kijana wa nani? Kwa hiyo tumieni ujana wenu na nguvu ya ujana wenu kuieneza dini ya Mwenyezi Mungu. Bahati nzuri mmesoma vizuri, lakini mnapoieneza dini, sambazeni upendo, mkawe mfano wa kuigwa kwa wengine. Na hapa nazungumza na vijana wa kike na vijana wa kiume. Madawa ya kulevya bado ni changamoto, ukimwi upo bado hauna dawa, lazima mkumbuke hayo. Ulevi bado umekuwa ni shida sana kwa vijana wetu, kutopenda kufanya kazi. Sasa tazama historia za wazee wetu, namna ambavyo mtu anatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, anatumia pesa yake mwenyewe, uwezo wake mwenyewe kwenda kueneza dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo kijana mwambie tu nenda hapo kasikilize, kuna wageni wamekuja kutoka Mwanza, anakwambia nauli iko wapi? Kwa hiyo tumekumbushwa leo vijana, tufanye kazi, tuwe watoto wema, tuwe watoto bora wa Tanzania. Kwa hiyo tusije tukaharibu amani ya nchi yetu. Na niwaombe sana na wadogo zangu wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, matarafa wote, watendaji wa ngazi zote, wanapokuja watu wetu wana changamoto, wana matatizo, tusiwaongezee changamoto zingine, tuhakikishe tunashirikiana kuzitatua changamoto zao. Niwaombe sana kama viongozi wetu wa dini walivyotuamrisha, hili ni jambo kubwa, lazima twende tukalitekeleze. Ni jambo la kisheria na sisi huwa tunatii sheria. Ikifika siku hiyo, basi hakikisha unajitokeza kwa amani, nenda kapige kura, nenda kamchague yule unayeamini atakuvusha miaka 5, atakuletea maendeleo, atajali maji, atajali afya, atajali elimu, atajali barabara. Basi nenda kamwekee kura yako ya ndio. Tunawaomba sana, sisi kama serikali tumejiandaa, hakuna mtu yeyote atakayemzuia mtu kwenda kupiga kura. Tutawalinda, mtaenda kwa amani na mtarudi kwa amani. Na kwa kweli kwa hili nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti, salamu zake zimetutia moyo sana, na sisi tutaendelea kuzitekeleza sana kuhakikisha kwamba watu wote wanaishi kwa amani na tunachaguana kwa amani, kwa sababu ndio utamaduni na ndio utaratibu tuliojiwekea kikatiba. Kwa hiyo lazima twende tukalitekeleze takwa la kisheria, takwa la kikatiba. Kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi mkuu.
Lakini jingine ambalo tunalisisitiza ni kwa wale wanadi sera, ni kuendelea na mtindo ule ule wa kunadi sera bila kukashifu wengine. Uzalendo ni ile hali ya mtu kulinda jambo lake, kulipa thamani, kulisimamia, kuhakikisha kwamba haliondoki katika utaratibu unaostahili kuondoka. Kwa hiyo nawaomba ambao wananadi sera, ambao wanaandika kwenye YouTube, Facebook na Instagram, wao wanazungumza vitu vyenye kulinda amani, ushirikiano, umoja tulionao katika nchi yetu na sio kubaguana.